Maanake hamwezi kupigania wananchi wenu wapate maji alafu hamko tayari kufuata utaratibu wa kupata yale maji. Na kisheria, ukitaka kupinga sheria unaitekeleza kwanza. Sasa nilikuwa natoa wito wenye vitu wa vijiji na vitongoji wakisimamiwa na mtendaji wa kata na kaka yetu mheshimiwa diwani, waitikia wito wa MUWASA kwanza, vile vitongoji, vile vilula vikabidhiwe, wahakikishe kwamba vile vilula vinatoa maji, wasimamie wananchi wapate maji. Baada ya kujiridhisha kwamba maji yanatosha, MUWASA waje wafunge mita kwenye vile vilula. Baada ya hapo usimamizi ufanyike kwa mikataba kama ilivyosemwa, na nyinyi wenyewe msimamie kwa mfumo ule ambao mmeelekezwa, kwa sababu kwa mfano kama unauza maji ya 400,000, MUWASA wanakuachia 160,000. Sasa 160,000 ikipatikana, si fedha ambazo zinaweza zikasaidia hata kutengeneza kadaraja kwa kuingia nyumbani kwa mtu, si ndio jamani? Si fedha ambayo inatosha kumfanya mwenyekiti wa kijiji na kitongoji wapate posho hata ya mawasiliano, kuwasiliana na kijiji, kuandika barua za kuita watu labda ofisini na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tusikae tukanung'unika tu, vingine tuvipokee, alafu tuendelee kushauriana kuona jinsi gani kuna matatizo na wananchi watatua namna gani. Mimi nafikiri ingekuwa bora. Kwa hiyo wenyeviti, rudini, kamateni hilo agizo, muhakikishe mmezingatia. Ili la TARURA na barabara ya, umeona kuna mtu mmoja aliuliza swali la maana sana hapa. Ile la barabara kuanzia hapo. Yuko wapi mzee? Njoo kakaangu. Katika mtu amezungumza swala la barabara, ishia hapa. Lakini tukipeleka tu kwamba mkandarasi amemaliza ameondoka, ndio utasikia barabara haijakabidhiwa, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi, wananchi wanarundika tu kwenye nguo, kusema barabarani hawawezi. Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Bokomu, kama mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi, leo tunaweka agano hapa na mheshimiwa diwani na viongozi wetu wote walioko hapa kwamba barabara itatengenezwa kwa matakwa ya watu wa Bokomu, watu wa Bokomu. Msikubali tena mora mwiletwe hapa ambao mnaona haifai, alafu mje mlalamike. Na nyinyi watu wa TARURA msikubali kuleta mora hapa kwa maelekezo ya mkandarasi. Jitahidini msirudie makosa ambayo yameshatokea, mnaigombanisha serikali na wananchi. Tumeelewana jamani? Mnashikia hapo hapo, si ndio? Sibaki tutagombana mpaka kesho. Ya mwisho, kuna mzee mmoja amesema kuna bwawa limejengwa liko chini ya kiwango. Kwa anasema kuna mfereji si bwawa limejengwa milioni 8, kila akiangalia aelewe. Ndio mzee, njoo. Katika vitu vyote tumesema vya maana hapa, ile jambo umelielezea vizuri. Kwa hiyo nataka nikuahidi, tutatuma wataalamu wa halmashauri, mainjinia. Nitaomba usajili na wako mtendaji wa kata hapa, wakija watakutafuta, mtawapeleka kwenye hilo bwawa au mfereji, wakajiridhishe kweli kuna ubadhirifu. Kama kuna ubadhirifu, tutatuma mkaguzi wa ndani aje akague mradi, kama kweli una thamani ya milioni 8 sawa. Kama una thamani chini ya milioni 8 na unaandikiwa milioni 8, kila mtu abebe msalaba wake.
Safi sana.
Kila mtu abebe msalaba wake. Kwa hiyo mzee, tulia. Katulia kabisa. Haya mambo yatakaa sawa. Sisi ndio serikali, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza na kuangalia yale ambayo yanaweza kufanywa kazi tufanyie kazi, yale ambayo hayawezi kufanywa kazi sasa hivi tuyasubirishe, lakini kwa makubaliano na wananchi. Tumeelewana jamani? Baada ya kusema hayo, naomba Mheshimiwa Diwani, kama utaendelea, mimi hapa ni hayo.